Mheshimiwa Rais.
Eh?
Mimi nataka kukupatia jukumu.
Mimi? Ala.
Kwa sababu umeanzisha.
Popularity itakusaidia na nini?
Hakuna. Hapana. Tafadhali tutimize.
Sikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa.
Ama namna gani?
Hapana, hiyo hapana. No.
So long as I am the CS in charge of national security.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Mimi ni mzee wa boma hii kwa kisiasa kuliko mtu mwingine yote.
Wewe kaa na gogo nyumbani.
Iya sana. Ningeshindwa na mimi ndio nilikuwa deep state.
Kula your savings.
That is exactly what he was being told by the former president in 2018.
Kwanza mimi nililia sana.
Tanga, we were in that camp, right?
Please relax.
Doesn't matter how cleverly you people frame this question.
Sisi tumalize hii kazi.
Ng'echerochu kitinye kokonu Kiptayat ak kokonu raya.
So usitutishe ati rais a one-term president.
Wezi ni wezi. Wamechora mpaka mahindi wamemaliza, wale wanalia kule nyumbani.
We are going to deal with you firmly.
Hata wale wanafanya incitement.
Okay, I know. It's a very simple thing. If you live there, everybody knows the other.
Wanaongea mambo ya post-election violence.
Unajua mara nyingine usitufanye sisi ni fala. Hapana, sisi hapana fala.
Tuko na shida.
Nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri.
Hata mimi usinihangaishe.
Ongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. Sikuwe na wasiwasi.
Nobody wants you out of government unconstitutionally.
Na ndio mimi nawaambia Wakikuyu, endeni shule.
Tumehuzunishwa sana.
Go to school.
What happened? How did we get here?
How should I go?
Just that.
Kuna wazee hapa hawakusave.
Wacheni porojo.
Piga kipigo cha mbwa koko.
Iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo.
Namna hiyo. Iko fitina mingi.
And nobody is interested.
Wacha niwaambie, shetani ashindwe.
We want to face you on the ballot in August 2027.
So we will be in the field to face whoever it is else will be there, including President William Ruto.
Shetani ashindwe mfululizo.
Awacha ujinga.
Shukuru Mungu. Otherwise, in any case, you should be using your savings.
He did what he did. Of course, it was a shock to many people. Many people who are followers of the second deputy president were shocked.
Najua mkurudi saa 8 kufanya hesabu.
Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Kwa nini?